Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakuletea mkutano kwa zote matokeo kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Konde Boy, Harmonize pamoja na BURNABOY. Majina yote ni maboy, Konde Boy pamoja na BURNABOY. BURNABOY bana ameweza kuweka rekodi na kuwa msanii wa kwanza kutokea Afrika, kutokea bara la Afrika kuweza kujaza London Stadium, yani uwanja mkubwa sana kule Uingereza, bonge la uwanja, uwanja mkubwa sana ambao unabeba watu takriban 80,000 ameweza kujaza. Sasa hicho kitendo cha kuweza kufanya hivyo, Harmonize ameweza kushawishika sana. Harmonize tunafahamu ni mtu ambaye ni rafiki yake sana na BURNABOY, ni rafiki yake sana, yani ni marafiki wa kufa, lakini ndo hivyo sema tu bado tu mwamba hajamtafutia upenyo mdogo wake akatoboa pia Harmonize kimataifa, kwa sababu BURNABOY sasa hivi kujaza arena anashindana na wazungu mwamba. Sisi huku wasanii wetu ndo bado kabisa, hata wakienda nje show zao ni zile ndogo ndogo mno, yani unakuta watu wako 200, wamejitahidi sana, 150, 300, 100 hivyo, yani hapo unakuta naye anasema kwamba nilikuwa na watu, lakini BURNABOY anajaza watu 80,000, just imagine watu 80,000, halafu hawa ni wazungu wengi. Manake mziki wake umeshapokelewa kwa ukubwa. Kwa hiyo sisi wasanii wetu jamani, natamani sana one day na sisi tuweze kufika huku. Natamani sana kumuona siku moja hata Konde Boy Harmonize akisimama kwenye O2 akijaza watu kama hawa, au asimame kwenye stadium yoyote ajaza hata watu 50,000, 40,000. Kikweli itakuwa ni faraja kubwa sana. Muziki wetu bado sana. Harmonize kafanya show Marekani, watu wamekuja wachache na wenyewe wamekuja wachache, bado wanalalamika tu, unajua vitu vingi kwelikweli. Sasa Konde Boy bana kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake ameweza kumpongeza huyu mwamba ambaye ni BURNABOY kwa kuweza kupiga show moja ya kibabe, show moja makini iliyojaza watu zaidi ya 80,000. BURNABOY anaupiga mwingi kweli kweli, na Harmonize moja kupost akasema kwamba jamani, amepost kwenye Insta story yake na akasema kwamba jamani, hapa mnavyoona, hivi ambavyo mnaona hii sio football game, yani sio mpira labda watu walikuwa uwanjani wanaenda kuangalia mpira. Hapana, hii ilikuwa ni one of my broski show, ilikuwa ni moja ya show moja ya bra zangu kutokea huko Lagos, Nigeria. BURNABOY amejaza stadium yenye watu zaidi ya 80,000. Tiketi ziko sold out zote na mwamba akajaza kwelikweli. Wasema kwamba ipo siku Harmonize atafanya hayo inshallah, naamini ipo siku Harmonize naye pia atafanya hayo. Wasema kwamba amka uache kuota. Wasema umri ushaenda, hata East Africa hajatoboa ndio afike level za dunia, hata hicho kitu hakiwezi kutokea. Kama kweli angekuwa ni mkubwa East Africa tu angekuwa anajaza hata mauwanja. Wasema kwamba Konde bado mdogo sana kwa mziki, ako na chance ya kufanya makubwa bado, lakini kama ataamua kupambana akaacha mambo ya kijinga anaweza kujaza zaidi ya hapo. Wasema chance atoe wapi? Analeta bifu na babake na kwambia hivi, Konde ataishia TZ hapa hapa, hata East Africa hatoboi. Amini hilo, kayakanyaga mwenyewe na yeye anajua kabisa hilo hawezi kutoboa. Wasema tuombe uzima. Hii comment yako na screenshot kama kumbukumbu, one day nitakukumbushaga. Asema wewe haujulikani hata Afrima, sasa inakuwaje hata tuzo hana? Maajabu ni kwamba Harmonize mziki hauwezi. Wanasema kwamba du, mzee wa kamseleleko wa kutembelea nyota, kiki za huyu zinachachaga sijui kwa nini. Asivu anajipendekeza kwa BURNABOY akihisi the giant atamsupport pia. Wasema kwa Tanzania mtu pekee anayeweza lipa hii pale taifa ni Mwampopo tu, Mwamposa, lakini wengine wote hakuna kumfikia Mwamposa. Hata kujaza tu ile watu 60,000 uwanja kwa Mkapa haiwezekani, tofauti na Mwamposa. Sasa kama Harmonize ana kitu atafika mbali sana. Harmonize hayupo kumbe, mbona siku hizi ameshakuwa kimya sana. Sasa kwamba bomb crat, matusi hayo jamani. Sasa kujipendekeza huko jamani, mwamba anajipendekezaga kwa BURNABOY. Siku zote tunaambiwa kwamba ujipendekeze kwa mtu ambaye amefanikiwa.
Kwa hiyo mtu aliyefanikiwa aliyekuzidi, mwenye pesa inabidi ujipendekeze tu. Kwa hiyo Konde Boy yeye kujipendekeza kwa BURNABOY sio kesi, kwa sababu ni watu ambao wamemzidi kila kitu, kuanzia pesa, mziki, kila kitu. Yani Konde Boy haingii kwa chochote kwa BURNABOY. Kwa BURNABOY ni moto wa kuotea mbali sana. Wanasema kwamba mjomba Chumali bana anapenda kiki za kijinga. Wanasema anahangaika siku hizi, kiki imegoma, mwambie arudi kuniomba msamaha. Huyu anajiita Kajala lakini feki. Anasema kwamba anahangaika siku hizi kiki zimeshagoma. Anasema anajipendekeza kwa BURNABOY aache shobo na kiki za kijinga. Anasema kwamba kwa akili yake ilivyo ndogo, anajua akiposti hivyo kajaza basi atamuumiza Mondi, ila ni ujinga uliopitiliza. Unavyozidi kumposti hivyo unazidi kuwafikishia ujumbe wengi zaidi waliokuwa hawajui hii show, na kumuinua yeye na taifa lake na kumshusha na kushusha watu wetu jamani. Bora zaidi wakati wewe hujui la kufanya, unafanya promo kwa msanii ambaye hata anasema kwamba bora zaidi wakati wewe hujui umefanya promo, mataifa mangapi wakutane hapo, pia wa Nigeria wangapi wameenda hapo na wasioishi hapo kirahisi kwa promo yao, kwa promo eneo husika. Huwezi kujaza ugenini kwa nyimbo zenyewe zile, ila hapo wametoka majimbo mbalimbali, ndo maana wamejaza. Huo ndo ukweli. Mara 10 umejiposti wewe kuliko kumsapoti mtu anataka kila siku tushindwe. Anabana anakupostigi wewe sababu hauumizi Mondi. Kwa hiyo jamani, andika vitu vya ajabu kwa bananisha kweli kweli. Lakini kwa namna kwamba BURNABOY, Harmonize asingemposti BURNABOY kwa sababu anafanya promotion bure kabisa, wakati yeye hata kupostiwa huwa apostiwi, na hata kama kimposti anakuwa anafanya hivyo ili kumuumiza Diamond. BURNABOY akimposti basi anakuwa anafanya hivyo ili kumuumiza Mondi Nasibu Abdul Juma. Lakini ndio hivyo sasa. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, weka comment yako hapo chini tunayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye inatokea makengele, unagusa mara moja, maana yake hapo umehakikisha kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye inatokea makengele, unagusa mara moja, manake unaendelea kuenjoy taarifa zetu ambazo daily tunapita nazo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku kila wakati. See you once you see me for more info zaidi na zaidi. Ciao.